Habari za siku ya leo, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu kinachoitwa Vinjari na Neno la Mungu. Kipindi hiki kimeletwa mahususi kwa ajili ya wewe unayependa kusoma Biblia. Tuwe tunakusomea Biblia kipindi ambacho unakuwa labda una shughuli mbalimbali. Na mara mwisho tuliishia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 23, lakini leo Mungu ametubariki, tunaendelea katika Mwanzo sura ya 24 ambayo kichwa chake cha habari kinasema ndoa ya Isaka na Rebeka. Mstari wa kwanza. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Mstari wa pili, Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu. Mstari wa tatu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao. Mstari wa nne, bali enenda kati ya nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Mstari wa tano, yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubaliana kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi uliotoka? Mstari wa sita, Ibrahimu akamwambia, ujihadhari usimrudishe mwanangu huko. Mstari wa saba, Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko. Mstari wa nane, na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafungulia kiapo changu hiki, lakini usimrudishe mwanangu huko. Mstari wa tisa, yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake, akamwapia katika neno hilo. Mstari wa 10, kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake, maana mali zote za bwana zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Mstari wa 11, akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Mstari wa 12, naye akasema, Ee Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Mstari wa 13, tazama nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mji wanatoka kuteka maji. Mstari wa 14, basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, mtu wa mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia. Basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hiyo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Mstari wa 15, ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka akatokea, binti wa Bethueli mwana wa Mika, mkewe Nahori ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Mstari wa 16, naye yule msichana alikuwa mzuri wa uso wake, bikira, mala mwanaume hajamjua bado. Mstari wa 16, naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanaume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Mstari wa 17, ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Mstari wa 18, naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Mstari wa 19, hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Mstari wa 20, akafanya haraka akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake wote. Mstari wa 21, basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Mstari wa 22, ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatwaa pete ya dhahabu, uzuri wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili kwa mikono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Mstari wa 23 akasema, u binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Mstari wa 24 akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori. Mstari wa 25 tena akamwambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa mgeni. Mstari wa 26 yule mtu akainama akamsujudu Bwana. Mstari wa 27 akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu. Bwana akaniongoza mimi nami njiani hata nyumba ya nduguze bwana wangu. Mstari wa 28, basi yule msichana akapiga mbio akawaambia watu wa nyumba ya mama yake mambo hayo. Mstari wa 29, na Rebeka alikuwa na kaka jina lake Laban. Laban akatoka mbio kumwendea yule mtu kisimani. Mstari wa 30, ikawa alipoiona ile pete na vikuku mikononi mwa nduguye, akasikia maneno ya Rebeka nduguye akisema, hivyo ndivyo alivyoniambia mtu huyo. Basi akamjia mtu yule, na tazama, amesimama karibu na ngamia kisimani. Mstari wa 31 akasema, karibu wewe uliyebarikiwa na Bwana, mbona umesimama nje? Kwa maana nimeiweka nyumba tayari na nafasi kwa ngamia. Mstari wa 32, na mtu yule akaingia katika nyumba, akawafungua ngamia, naye akatoa majani na malisho kwa ngamia, na maji ya kuoshea miguu yake na miguu ya watu waliokuwa pamoja naye. Mstari wa 33, akaandaliwa chakula, lakini akasema, sili mpaka niseme kwanza maneno yangu. Akamwambia, haya, sema. Mstari wa 34 akasema, mimi ni mtumwa wa Ibrahimu. Mstari wa 25, na Bwana amenibarikia sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Mstari wa 36, naye Sara mkewe bwana wangu akamzalia bwana wangu mwana wa kiume katika uzee wake, naye amempa yote aliyonayo. Mstari wa 37, kisha bwana wangu akaniapisha akisema, usimtwalie mwanangu mke wa binti za Kanaani ambao nakaa katika nchi yao. Mstari wa 38, ila uende mpaka nyumbani kwa babangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu mke. Mstari wa 39, nikamwambia bwana wangu, labda huyo mwanamke hatafuatana nami. Mstari wa 40, akaniambia, Bwana ambaye naenenda machoni pake atapeleka malaika wake pamoja nawe, atafanikisha njia yako, nawe umtwalie mwanangu mke katika jamaa zangu na wa nyumba ya babangu. Mstari wa 41, ndipo utafunguliwa kiapo changu hapo utakapofikiria jamaa zangu, nao wasipokupa msichana huyo, utafunguliwa kiapo changu. Mstari wa 42, nami nikaja leo kisimani nikasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ukinifanikishia sasa njia yangu niendapo mimi. Mstari wa 43, tazama nimesimama karibu na kisima cha maji, basi na iwe hivi, msichana ajaye kuteka maji, Nikamwambia, nipe na kuomba maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Mstari wa 44, naye akaniambia, unywe wewe na ngamia zako pia nitawatekea. Huyo na awe ndiye mke Bwana aliyemwekea mwana wa bwana wangu. Mstari wa 45, hata kabla sijaisha kusema moyoni mwangu, tazama, Rebeka akatokea na mtungi begani mwake, akashuka kisimani akateka. Nami nikamwambia, tafadhali nipe maji ninywe. Mstari wa 46, akafanya haraka akatoa mtungi wake chini, akanena, unywe na ngamia zako nitawanywesha pia. Basi nikanywa, akawanywesha na ngamia nao. Mstari wa 47, kisha nikamuuliza nikisema, u binti wa nani wewe? Naye akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Nahori, Milka aliyemzalia. Nami nikamtia hazama puani mwake na vikuku mikononi mwake. Mstari wa 48, nikainama nikamsujudia Bwana, nikamtukuza Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, aliyeniongoza njiani, nimtwalie mwana wa bwana wangu binti wa ndugu yake. Mstari wa 49, basi kama mnataka kumfanyia rehema na kweli bwana wangu, niambieni; kama sivyo, niambieni, ili nigeuke upande wa kuume au wa kushoto. Mstari wa 50, ndipo Labani na Bethueli wakajibu wakasema, neno hili limetoka kwa Bwana, wala sisi hatuwezi kukuambia neno jema wala baya. Mstari wa 51, tazama huyo Rebeka yuko mbele yako, umchukue ukaende zako, awe mke wa mwana wa bwana wako, kama alivyosema Bwana. Mstari wa 52, ikawa mtumishi wa Ibrahimu aliposikia maneno hayo, akainama hata nchi mbele za Bwana. Mstari wa 53, kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi akampa Rebeka, na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye pia. Mstari wa 54, wakala wakanywa, yeye na watu waliokuwa pamoja naye, nao wakakaa usiku, wakaondoka asubuhi. Naye akasema, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Mstari wa 55, ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Mstari wa 56, naye akawaambia, msinikawilishe, mradi Bwana amenifanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Mstari wa 57, wakasema, na tumwite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Mstari wa 58, wakamwita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Mstari wa 59, ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake. Mstari wa 60, wakambarikia Rebeka wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000, mama wa elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao. Mstari wa 61, Rebeka akaondoka na vijakazi wake, nao wakapanda juu ya ngamia, wakamfuata yule mtu. Naye huyo mtumishi akamchukua Rebeka akaenda zake. Mstari wa 62, basi Isaka alikuwa amekuja kwa njia ya Beer-lahai-roi, maana alikuwa katika nchi ya kusini. Mstari wa 63, Isaka akatoka ili kutafakari konde wakati wa jioni. Akainua macho yake akaona kuna ngamia wanakuja. Mstari wa 64, Rebeka akainua macho yake, naye alipomwona Isaka alishuka juu ya ngamia. Mstari wa 65, akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kutulaki? Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu. Basi akatwaa shela yake akajifunika. Mstari wa 66, mtumishi akamwambia Isaka mambo yote aliyoyatenda. Mstari wa 67, Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtwaa Rebeka akawa mkewe, akampenda.
Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mama yake. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hapa ndipo tunapoishia mwisho, na kuomba uendelee kufuatilia kipindi hiki ambapo tunakwambia vinjari na neno la Mungu. Sikiliza, sisi tunakusomea Biblia. Mpaka kipindi kijacho, Mungu akubariki sana.